Popote ulipo basi natumai umeendelea na siku vyema kabisa. Kama nilivyokuelezea baada ya taarifa ni kwamba tunaanza mahojiano yetu kwenye Kioo Cha Hoja, na hii leo pia kama wiki jana. Aisee, kwanza asanteni sana kwa wote ambao walishiriki wiki jana kwenye kutazama mpaka kutuma jumbe, kupiga simu. Tunashukuru sana manake kipindi kinaponoga na kusikia sauti zenu huwa tunafurahi sana, maanake tunafikisha ule ujumbe na pia tunapata kutoka kusikia kutoka kwenu. Kwa hilo nasema asanteni sana. Hii wiki basi kumekuwa na shamra shamra na sherehe sehemu mbalimbali. Kilele kilikuwa jana, tulikuwa tunamsherehekea mtoto wa kike, na ni mtoto ambaye bila shaka bado amekumbwa na changamoto mbalimbali kulingana na baadhi ya hotuba zilizotolewa jana na mpaka leo, baadhi ya kauli zinazotolewa ni kwamba bado fursa haijapeanwa namna inavyohitajika. Mwenzangu mwendo wa saa 12 pale alikuwa akizungumzia nafasi ya mtoto wa kike. Sisi tutachanganya, mimi na Beki leo tuchukue hiyo nafasi, alafu pia tuangalie haki za mtoto wa kike, lakini pia hatumsahau mtoto wa kiume. Beki, mambo vipi?
Poa poa sana Manzu.
Hebu tuambie leo tumewaandalia nini?
Nashukuru sana. Leo Manzu, kama ulivyosema hapo awali, tunaongelea haki za mtoto wa kike. Hii kabla tuendelee, sijui ningependa tu kuuliza Manzu, ni swali, sijui kama uko na mtoto wa kike yote ama wa kiume ama uko na wa kiume peke yake.
Beki na watoto wengi
Maana nimesema yeyote.
lakini na watoto wa kike ambao ni wangu wa kuzaa na kuwalea, na ni changamoto sana nitasema kumlea mtoto wa kike, lakini nafurahishwa na mimi na mwenzangu huwa tunafurahi sana jinsi tunavyowapa malezi.
Ah.
Kuna changamoto kadha wa kadha na tunapambana nazo.
Mhm. Kama una wa kiume na wa kike, umeona tofauti ipi ya kuwalea watoto wa kike na ukilinganisha na wa kiume?
Nadhani wa kike ni vizuri kwa sababu sisi kama wazazi tunapata changamoto, na pia changamoto ambazo zinazotufanya tujitayarishe na matatizo ambayo yanakumbana wakati wa kumlea huyu mtoto wa kike. Maanake mtoto wa kike ana mahitaji yake, na pale mahitaji yanapozidi basi unakuta inakuwa changamoto kumwezesha na kumwendeleza mtoto wa kike.
Mhm.
Kitu ambacho nitasema, mtoto wangu wa kwanza na miaka 6 hivi sasa, huyu ni wa kumzaa, na wa pili ana miaka 4, lakini namuona mtoto wangu mdogo wa miaka 4 ndo ameinukia na majukumu, licha ya kwamba amechukua sura yangu, lakini ameinukia na majukumu na ni kama yuamlinda huyu mtoto wangu wa kwanza, mwenzake dadake ambaye ana miaka 6.
Mhm. Wa kwanza.
Kwa hiyo unakuta anamlinda, yani she's so protective ya yeye, na anahakikisha kwamba wakati wanacheza yani wanashiriki vizuri, ingawa ni mshari.
Ah. Lakini kidhani ni kama ni kawaida, nadhani wale watoto wa kwanza, like the first borns, unapata wanadekezwa sana kidogo, wanadekezwa. Ule wa pili unapata bado hadekezwi sana kama yule wa kwanza.
Ah, ndio.
Kwa hivyo wa pili unapata yuko more responsible. Sijui yuko proven scientifically. Pia mimi na watoto wawili, wasichana wote, wa kike wote, mmoja na miaka 5, mwingine na miezi 10.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kama ulivyosema, nikidhani ni lazima tuwe alert sana kama wazazi ambao wanalea watoto wa kike. Lakini pia ningependa kujua ni vipi ambavyo tunaweza wezesha pia mtoto wa kike ili asisahaulike. Manzu, na pale nyumbani tunauliza swali, je, ni mikakati ipi inafaa kuwekwa kumwezesha zaidi mtoto wa kike? Tunajua mtoto wa kike anawezeshwa kwa njia moja ama nyingine, lakini mikakati ipi inafaa kuwekwa ili kumwezesha zaidi mtoto wa kike? Kila mara tunapokuwa na hii sherehe tunapata bado kuna changamoto nyingi sana ambazo mtoto wa kike anapitia, lakini vipi ambavyo tunaweza ni mikakati ipi ambazo tunaweza kuweka ili tuweze kumwezesha zaidi mtoto wa kike? Ndio maana wakati tunasherehekea sherehe hii ya mtoto wa kike tupate kuna tofauti, angalau kuna mikakati ambayo imeweza kumuinua mtoto wa kike. Manzu, kwako. Basi watazamaji wanaweza kutuma jumbe zao kwenye nambari fupi 22155. Nambari hii haina malipo. Na pia kwenye mtandao wa Twitter at Ali Manzu, at Rebecca Muiruri 1, at KTN News KE, ukitumia alama ya reli Kioo Cha Hoja. Tutumie jumbe zako pia kwenye mtandao wa Facebook, tutakuwa tukizisoma hapo baadaye. Kwako Manzu.
Asante sana Beki, bila shaka tunaanza mjadala wetu na moja kwa moja nitakuelezea kwamba leo tunaangazia zaidi sio fursa peke yake, bali pia haki za mtoto wa kike, na tunaheshimu kwamba mtoto wa kiume yupo, hatutomweka kando, pia atakuwa kwenye mjadala ambao tutakaokuwa nao hapa tukiwa na wageni wetu ambao watatueleza vyema kabisa. Nikianza na Masi Oyo, asante sana kwa kuweza kufika. Wewe uko katika ule wakfu wajulikana kama Ubani Trust.
Karibu sana katika studio zetu na tunafurahi kuja kwako. Niko na Julian Ngigi.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Karibu sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo kutoka kwenye ile shirika la Girl Code kama sijakosea.
Naam.
Alafu ninaye Edwina. Karibu sana. Nafurahi sana ujio wako hapa leo, manake nataka tuzungumzie haya masuala ya watoto wa kike na namna ambavyo mnavyowasaidia kule nje, hasa kwenye shirika lenu hili la Care Project, ukiwa kama mkurugenzi. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na huyu mtoto wa kike. Je, amepuuzwa? Nikianza hapa, unadhani mtoto wa kike amepuuzwa na jamii hapa nchini Kenya kwanza?
Nikidhani hajapuuzwa, lakini ni jinsi attention amepewa.
Mhm.
Ukiangalia kwa familia mingi ni msichana ambaye anafanya kazi, so yeye ako kama inaitwangaje, like yeye anatumika kama chombo cha kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Ama ukiangalia mambo ya mahari, mtu akizaa msichana anaona atapata mahari, so hajapuuzwa in the sense that
Mhm. Mhm. Mhm.
hawaoni umuhimu wake, lakini umuhimu wake umefanywa iwe mostly ya kifedha, mapato, kikazi.
Umuhimu. Mhm.
Ukipata familia labda hawana pesa na wanahitaji mtoto mmoja asiende shule, si ati wanahitaji, utakuta na msichana anaambiwa we kaa nyumbani tusomeshe mvulana, mvulana atatuletea faida hapa, wewe kama msichana utaolewa upeleke faida kwa hiyo boma ingine.
Mhm. Mhm. Wacha haya mambo bado yanaendelea kweli?
Bado yanaendelea.
Julia, ni upande wako.
Hiyo sasa mi nitasema mtoto wa kike ni kana kwamba amesahaulika, ni kama amesahaulika kwa sababu kila mwaka vile Beki amesema tunaongelelea mada the same na ya mwaka ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tukiangalia maneno, ukiangalia takwimu pia uangalie ni wasichana wangapi wanaanza shule na ni wangapi wanamalizia shule na ni wapi tunawapotezea.
Mhm.
Utaona tunawapotezea kwa mahali kama ndoa za mapema.
Mapema.
Utaona pia wengine vile amesema kama kuna upungufu wa pesa kwa familia, mvulana ndiye atapatiwa the priority, kipaumbele.
Aha. Kipaumbele. Ndio, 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 ndio.
Alafu pia utapata kuna vile labda niseme kwa kizungu socialization, msichana hata ukikua you're not, wewe si priority, wacha niseme hivyo, kwa sababu mvulana ndio atakuja kukua kushikilia familia, yeye ndio tunangoja akuwe kiongozi wa familia.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Msichana inaonekana ataolewa, kwa hivyo tunaangalia mvulana sana, so tumemdhalilisha.
Tumemdhalilisha.
Yes.
Edwina, sijui mawazo yako ni gani?
Mimi nasema ya kwamba mtoto wa kike amepuuzwa kwa sababu, kwa mfano hivyo ambavyo serikali inapatiana mipira bure, ingefaa vifaa kama sodo ambazo ni za maana sana zipatikane pale shuleni.
Yeah.
Kulikuwa na wakati ambapo watoto walikuwa wanapatiwa hivi vifaa sodo kwa shule, lakini ilifika mahali ambapo ilikatizwa. Jambo lingine ni wakati kunakuwa na mimba za mapema ama za utotoni, utapata ya kwamba msichana ndiye ambaye anabaki nyumbani, anajifungua, anamlea yule mtoto, na huenda yule ambaye alimpachika ile mimba anaendelea na shule kama ni mwenzake pale shuleni.
Mhm. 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 Mhm.
Ya mwisho, hata akishakuwa mkubwa, tulikuwa tunaona wakati KDF walikuwa na recruit wasichana walikuwa wanalia, wanasema tuliketi kule, tulienda kule mapema, lakini hatukuchukuliwa.
Ndio. Pia namba zao zilikuwa ni chini sana za wale watachukuliwa jinsia ya kike kuliko jinsia ya kiume.
Yeah.
Aha.
Kwa hivyo hajapewa nafasi yake kamili kama mtoto ambaye ni kijana.
Lakini unadhani madhila ama matatizo ambayo wanayopitia kama jamii tumeangazia vipi? Maanake unakuta inapotokea mimba za mapema, mtoto wa kike ndio yuko hapo. Inapotokea kuachishwa shule, mtoto wa kike ndo anapewa kipaumbele kama walivyoelezea. Inapotokea hata unatoka katika jamii ambayo, kwa mfano hapa Kenya, jamii ya ukeketaji ambayo ni swala pia zito sana, mtoto wa kike ndiyo ambaye anayepokea matatizo kama haya. Jamii, serikali, viongozi, tumempuuza huyu mtoto wa kike?
Ndio tumempuuza, ndio tumempuuza kwa sababu hata pale kwa jamii utapata ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yako chini.
Kuna wale ambao ni wafugaji, kuna pia hali za pombe.
Mhm.
Kwa kuwa ukipata ya kwamba mtoto amejifungua katika familia ambayo kuna pombe, utakuta ya kwamba hata kukipatikana mashirika ambayo yako tayari kumpeleka yule mtoto shuleni, hakuna yule mtu wa kumchungia yule mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo bado hakujapatikana yale mambo ambayo yatamsaidia kuweza kufikia hatima yake.
Mhm. Mhm. Tunazungumzia masuala ya mtoto tukiwa na habari kwamba kuna sheria ya watoto mwaka 2022 ambayo inawalinda watoto. Unadhani hii sheria imefanya kazi yake inavyofaa?
Ni vizuri kwa vile tuko na hizo sheria, lakini unapata ikikuja ni kudhalilisha, especially msichana, hizo vitu zinaonekana ni kama ni za kawaida.
Aha. Mhm.
Na nitakupatia example.
Mhm.
Ukienda kwa the Children Right Act, utapata kuna vitu hufai kufanya.
Mhm.
Mtoto anafaa kwenda shule, mtoto unafaa akue ako kwa in an environment yenye yuko secure, si ndio?
Mhm.
Na pia kuna vitu hafai kupitia kama kunajisiwa, vitu kaa hizo.
Mhm.
Lakini unapata pale kwa jamii, pale msichana anaponajisiwa, na hii ni mambo tunapata on a daily basis, unapata huyu mtoto pale anaponajisiwa, familia ndio inafunika.
Mhm.
Kwa hivyo hata serikali yenyewe haitai jua kuna kitu kaa hiyo. So ndio sheria ipo, lakini kuna wale wanafunikia.
Mhm. Mhm.
So hata kama sheria ingetaka kuwafikia, inakuwa ngumu.
Mhm.
Na unajua kuna ile mpaka watu wanasema tutaongea kifamilia.
Mhm. Ndio.
So mtoto haki zake zinachukuliwa na hana sauti ya kujiongea.
Aha. Napozungumzia swala la kuongea kifamilia, mtazamaji, naomba pia nikukumbushe kwamba wikendi hii tutakuwa na makala mazuri sana ambayo tumeyatoa katika kaunti ya Garissa. Hapa tunazungumzia zile mahakama za jamii ambazo zinajulikana kama Masla, ambazo mara nyingi uovu ambao ameutaja hapa, iwe kunajisiwa mapema ama kufanyiwa nini, yanafinikwa pale nyumbani. Hii ni tamaduni potovu, lakini wewe unaonaje, ni kwa nini jamii inaelekea mpaka kuna matatizo na yanajulikana yapo, ameyataja, lakini tunayafinikia? Kwa nini inakuwa hivyo?
Kabla nijibu swali lako, nataka kuongezea kwa point yake.
Ndio, endelea, endelea.
Tuna Children's Act, lakini inaitwanga political will. Hatuna hiyo determination ya kuenforce in the sense that msukumo sheria, na si wanasiasa peke yake, hata iwe chief, iwe viongozi, wafanyikazi wa kiserikali ambao wamewekwa mahali maofisi fulani kuimplement.
Kusema yani msukumo wa wanasiasa kuisukuma sheria itumike vyema. Aha.
Utakuta kama kesi ya msichana ambaye ni mjamzito ama amenajisiwa, akienda kwa chief, chief atasema, "Oh, si wa kwanza kukua si wa kwanza kukua na mjamzito, yeye si wa kwanza, si wa mwisho, ama tuna cases mingi sana, mbona tushughulikie hii?"
Mhm. Mhm.
Ama utakuta nini, the society, ile socialization ya society iko kama kuna sheria ambayo inapingana na culture.
Mhm. Mhm.
Tuseme kama hizo familia ambazo watoto wanaozwa wakiwa wadogo, utakuta yes, sheria inasema below 18 yeye ni mtoto, lazima kuwe protected, lakini hao watasema mila yetu inasema msichana akifika umri huu anaweza kaozwa.
Wadogo. Mhm.
So utakuta kama either mwanasiasa ama chief ama nini, atapeana culture uzito kushinda sheria.
Mhm.
Alafu pia hata kama kuna sheria, even wafanyikazi ama resources ambazo zimewekwa ili kusaidia ku enforce haziko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuta kama offices za children's office, utakuta wako overwhelmed, ni wachache, cases ni mingi, alafu utakuta hawana printing papers, hawana nini.
Kesi ni nyingi, ndio
So ukikuja huku unaona wenyewe wana mzigo, hao ndio wanatakana ku ensure hizi sheria
zinatekelezwa.
zinatekelezwa, lakini hawana resources, hawana wakati ama wamechoka.
Aha. Aha. Aha.
So unakuta inakuwa kazi ya NGOs badala ya serikali kusaidia kuenforce, kuimplement.
Aha.
Na sisi kama NGOs kuna mpaka, there's only so much tunaweza fanya.
Aha.
Yes.
Kwenye shughuli zenu mnazofanya NGOs, muntwikwa majukumu ambayo yanamhakikishia usalama huyu mtoto wa kike. Kweli urongo? Je, mnapata ushirikiano kutoka kwa serikali? Mnapata mwongozo kuhusiana na sera ambazo ziko zinafaa kuzingatiwa?
Sababu sisi tunafanya na mostly watoto. Sasa ni wasichana wa miaka 18 kwenda chini.
Chini. Ndio, ndio.
Lazima tufanye kazi na serikali kwa sababu mtoto ni wa serikali. And kuna vitu hatuwezi kubaliwa kabla ruhusa. Kama labda mtoto kama anahitajika kukuwa rescued, kutolewa kwa hiyo, maybe alikuwa familia ina shida ama ako kwa kuna violence kwa family na lazima atolewe. Huyo mtoto hawezi tolewa bila serikali. Lazima kama hiyo institution ina ruhusa, lazima waende kwa children's office kwanza ndio wapewe ruhusa, na lazima involve polisi na nini. Mara nyingi tumeweza kupata ushirikiano na polisi, tumeweza kupata ushirikiano na children's office, lakini of course utakuta polisi mwingine ako mzuri, willing kusaidia, utakuta mwingine ana ulegevu.
Ndio, ndio.
Pia wao kama hata maafisa wa serikali wa kuimplement hizi vitu, utakuta pia wana biases zao. Utakuta labda kuna kesi msichana amepigwa na
Mzazi ama
bwana ama nini, na yes, nasema bwana, lakini mtoto wa miaka 10, chini ya miaka 18 atakaa ni ameolewa, lakini akienda kushtaki kwa polisi, utakuta polisi anamuita kando, anamwambia mbona wewe unashtaki huyu bwanako, kwani ni hao watu wamekulazimisha ushtaki?
18. Ndio.
So unaona sababu ya bias, sijui bias kwa Kiswahili, lakini sababu ya bias ya polisi, ataona huyu mtoto, huyu msichana anashtaki bwanake, lakini unaona kuna injustice, huyu msichana amepigwa, sheria lazima ingilie ili imwokoe ama imsaidie.
Kwa hiyo inapelekea Katika kumwita msichana kando pia hamuoni kwamba polisi anajaribu kumwambia tamaduni yenu labda haikubali mambo kama haya?
Yeah. Hapo mbeleni tumeongelelea swala la socialization. Yaani ukikuwa mkubwa unaambiwa wewe msichana, role yako in the society ni gani?
Ndio, ndio.
Sasa labda hata pali umekuwa ukiona wasichana wakipigwa, wasichana wakitukanwa, wasichana wakifanyishwa kazi nzito. Kwa hivyo huyu polisi anapokuita anakuambia wewe mbona unastaki bwana yako, kile utafanya ni kuona nimefanya vibaya, wacha hii kesi ishie hapa.
Bwanako.
Kwa hivyo unapata dhidi hata na zile sheria tumeweka, pia sisi wenyewe tuna kazi mingi sana ya wacha niseme ya kujaribu na kujifunza mambo mapya ya vile tunafaa kuishi kama jamii. For example, wewe kama mwanamke, kama umeolewa, hakuna mtu anafaa kukuchapa, sio? So hivyo ndio tunafaa kufundisha watoto wetu. Kama sisi kama jamii tunasema pale tunaenda, watoto wetu hawafai kufanyishwa ile yenye tunaita free labor, yani kufanyishwa kazi ya bure na kazi ngumu, kazi hata imezidi miaka yao. So sisi kama jamii kuna vitu nyingi sana zile hata tuongei, ni zile vitu unafundishwa tu, hata labda hujaambiwa na mdomo, ni zile vitu umeona kwa familia, so pia wewe unaifuata. So wale watu tunafanya kazi kwa haki za wasichana na kutengeneza hata wakuwe na hiyo knowledge ya kujua hawafai kufanyishwa hizo vitu, ni kazi kubwa na ni kazi mzito sisi wote tunafaa kuchukua. Na labda ningetaka pia kutaja si kazi ya siku moja, kwa sababu hizi ni itikadi zimekuwa miaka na miaka ya zimekita mizizi.
Ndio. Katika jamii miaka mingi na zimekita mizizi tuseme.
Ndio nasema vitu zingine hata si ati unakalishwa chini unafundishwa. Hizi ni vitu unaona kila siku, lakini kwa vile tunajua kuko na sheria, kwa vile tumeendelea na tumejua kuna vitu hata zingine ni zinakiuka human rights. Yeah? So hizo vitu ndio tunafaa kukuwa aware, tujue hizo vitu hazifai na tujue ni mikakati ya ipi tutaweka ya ku make sure the next generation haitakuwa na hizo shida.
Tutakuja kuzungumzia kiundani zaidi tutakapoangazia hii sheria na jinsi inavyofanya kazi yake. Lakini Edina, tupe experience yako ya dakika 2-3 tu kwa yale ambayo umekumbana nayo ambayo yanakuwa ni changamoto ya kumsaidia mtoto wa kike kuendelea, lakini unakuta inakuwa ni kizingiti, hasongi.
Ni kweli kwamba kuna sheria na ni vizuri kwa sababu huo ni mwongozo, na wakati wahusika pengine kunakuwa na wengine ambao hawaweki bidii, basi inakuwa ni shida, kwa sababu kazi ya kuhakikisha kwamba wasichana ama watoto wote wamepata haki yao ni lazima kuwe na ushirikiano. Kwa mfano kama ni ndoa za mapema za utotoni tunazungumzia, na unapata ya kwamba kuna mtu ambaye ameshikwa na kesi imefunguliwa pale na ofisi ya watoto pale kotini.
Ndio. Ndio.
Utapata ya kwamba wakati mwingine hakuna ushahidi, hakuna yule ambaye anataka kujitokeza pale kotini kwa kuwa anatoka katika ile jamii ama anaogopa ama amesha shurutishwa ya kwamba achane, na utapata ya kwamba kuna uoga mwingi, kumaanisha kwamba hii haki iko, sheria iko, lakini ni ngumu kwa huyu mtoto kupata ile haki yake. Kwa hiyo unapata ya kwamba amepelekwa kwa kituo pengine cha usalama, lakini anakwama pale kwa sababu pengine mahakamani wanahitaji yule shahidi akuje atoe ushahidi wake, lakini hayuko. Unapata pia lazima upande wa afya uweze kuhusika. Inategemea vile ambavyo inaandikwa, ripoti inatolewa namna gani ya huyu mtoto ambaye pengine amenajisika ama ameweza kukua mahali pale, kwa kuwa hiyo pia inakuwa ni ushahidi pale kotini. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya maana zaidi. Unapata pia wakati mwingine amechelewa, hajaweza kufanya vile ambavyo anafaa kufanya kwa kuwa hakupata masomo pengine pale shuleni, ya kwamba ukienda pale hospitalini haufai kuwa umetoa nguo zako, zinafaa kuwa vile ambavyo kitendo kilitokea na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hivyo hayo mambo yote yakiwekwa pamoja, unapata ya kwamba kama kuna mtu ambaye hajacheza mahali pake, inamaanisha kwamba hiyo kesi itapotea. Kwa mfano kuna pale kwa kituo tunashirikiana na mashirika mengi. Kwa mfano kuna Plan International, kuna ofisi ya watoto, kuna sekta ya afya, kuna watu kutoka polisini, hata wale ambao wanatoka kotini, na tunatengeneza kamati ili tuweze kuhakikisha kwamba tumetengeneza safety net, mahali ambapo kila mtu atacheza mahali pake ili yule mtoto aweze kupata haki.
Asanteni sana. Ni Edwina, Julia hapa na hata Masi ambao tunasaidiana kusukuma hii ajenda ambayo tulionayo hapa juu ya meza hii leo kuhakikisha kwamba zile haki za mtoto wa kike zinapatikana, lakini tumeanza kuangazia changamoto zake, na baadhi ya mambo ameyataja ni kwamba ni zile dhulma ambazo anazofanyiwa mtoto wa kike ambazo zinamkinga kupiga hatua na kusonga mbele. Tutakaporejea kwa baada ya mapumziko mafupi, tutaendelea zaidi kuangazia hii sheria, na pia kuna swali moja nataka niwaambie kabisa, kwa nini mtoto wa kike? Zuieni tu, mtakuja kuwaelezea watazamaji kwa nini mtoto wa kike amepewa kipaumbele mpaka ametengewa siku yake. Aisee, vidume tuko wapi sisi? Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.